Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka baada ya maandamano makali kushuhudiwa katika taifa la Tanzania kuanzia Jumatano tarehe 29 Jumatano Oktoba mwaka 2025 kupinga uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika Tanzania. Tunaelezwa ama habari ambazo zinafika kwenye meza yangu ya habari zinasema kwamba janga la ukosekanaji wa chakula Tanzania, janga la mafuta ya petroli Tanzania, pamoja na janga la pesa limeripotiwa Tanzania. Yaani vile ambavyo tunazungumza sasa hivi, chakula hakuna Tanzania, mafuta ya petroli hakuna, wenye magari wameshindwa mahala ambapo watatoa mafuta kunywesha magari yao. Kwa sababu gani? Barabara zimefungwa, wenye kusafirisha mafuta kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine hakuna. Hakuna wa kusafirisha mafuta kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa nini? Wanaogopa maybe wakipatikana wakifanya usafiri barabarani magari yao yanaweza yakachomwa. Hii ni baada ya maandamano kupinga utawala wa Samia mwenye aliweza kuiba kura juzi ama jana na kujitangaza kwamba yeye ndiye mshindi wa kiti cha urais Tanzania. Kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na shirika la kimataifa linasema hivi, naomba nikusomee kwa lugha ya Kimombo alafu nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Shortage of food, fuel and money have hit Tanzania according to Foreign Commonwealth and Development Office after protest erupted on Wednesday during country's general election. Following these reports, the United Kingdom have elevated its travel advisory against Tanzania, warning its citizens to avoid traveling to the East African nation. In its latest update issued on Sunday today, November 2nd, 2025, the Foreign Commonwealth and Development Office warned of a significant shortage of food, fuel and cash services, which it says has disrupted livelihoods, leaving thousands vulnerable. According to the US Embassy in Tanzania, the shortage was further exacerbated by the Tanzanian government decision to shut down the internet, blocking access to information and crucial services. Nasikia mpenzi mtazamaji, janga hili limeweza kuripotiwa Tanzania baada ya maandamano kuzuka, na kulingana na shirika ambalo limeweza kutoa hizi taarifa, limefuatia onyo kutoka kwa taifa la United Kingdom ambalo limeweza kuonya raia wake wasitembelee Tanzania. Kwa nini wasitembelee Tanzania? Kwa sababu kuna upungufu wa chakula, upungufu wa pesa na upungufu wa mafuta. Kwa sababu gani? Wataenda kukwama. Unaweza ukawa na pesa kwa ATM, lakini hizo pesa haziwezi zikakusaidia kwa sababu watoa huduma hawatakuwa wanaenda kazini. Watoa huduma hawataenda kazini kwa sababu wengi wao wanahofia maisha yao. Kwa nini? Ukipatikana ukiendelea kutoa huduma Tanzania, utapigwa na wananchi.
Kwa sababu wananchi wamekuwa wakiandamana wakipinga utawala wa Samia. So ukiendelea kutoa huduma Tanzania ni ishara kwamba unakubali utawala wa dikteta Samia. Unakubali Samia aendelee kuongoza mamlakani. Sasa shirika hili linasema majanga haya yameweza kutokea Tanzania haswa baada ya Tanzania chini ya uongozi wa dikteta Samia kuamua kufunga intaneti, kufunga mtandao. Unajua kuna watu ambao wanafanya kazi online. Unanielewa? Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye mitandao, maybe mtu ana advertise biashara zake. Anaweza akatangaza biashara zake online kupitia kwa mtandao, internet. Kuna watu ambao wanafanya kazi online, online writing, yani kufanya kazi online, maybe kufanyia watu kazi kama vile kuna watu ambao unajua katika hii karne kuna watu ambao wanapeana kazi za ziada, mfano kama kazi za darasani. Watu kama vile wazungu wanapeana kazi za darasani kuelekea kwa black people kuweza kuwafanyia. Sasa kipindi ambapo serikali ya dikteta Samia imeweza kufunga mtandao, inakuwa vigumu sana kwa wananchi kufanya hizo kazi ambazo wanahitajika kuzifanya online. Unanielewa? Vile vile vyakula vimeweza kupungua Tanzania. Kwa nini? Meli ambazo zinasafirisha vyakula maybe kupitia Zanzibari, kupitia ama tuseme feri ambazo zinasafirisha vyakula haziendi Tanzania sasa kwa sababu ya maandamano ambayo yameweza kuzuka Tanzania kupinga utawala wa Samia. So tunaambiwa mfano natafuta hizo taarifa niweze kukusomea. Zinasema hivi, meli ambazo zinasafirisha vyakula maybe kuelekea Tanzania zimeweza kukataa kuelekea pale. Sote tunaelewa kwamba meli huwa inasafirisha vyakula kama vile mahindi, mchele, mpunga hapa na pale. Lakini sasa imebidi meli hizo kukataliwa kuingia Tanzania kwa sababu hakuna usalama wa kutosha, na meli zisipoleta vyakula unapata kwamba janga la ukosekanaji wa vyakula vinatokea ama linatokea. Mfano kama sasa hivi wanasema kwamba janga la mafuta limepatikana. Sote tunaelewa kwamba meli huwa zinatoa mafuta, mfano kama kutoka Saudi Arabia, haya mataifa ya Uarabuni, mafuta hayawezi yakasafirishwa kwa gari maybe mpaka Tanzania kutoka Saudi Arabia, yanaletwa kwa meli au feri. Kwa nini yasisafirishwe kwa ndege? Mafuta ni kitu ambacho kipindi ambapo kinasafirishwa ni kitu ambacho ni mzito, na mafuta hayawezi yakasafirishwa kwa ndege kwa sababu yanaweza yakalipuka. Sasa baada ya maandamano kuzuka Tanzania, haya mataifa ya kuchimba mafuta yalisusia kusafirisha mafuta yao kuelekea Tanzania. Kwa sababu gani? Huenda pakatokea hasara. Kwa nini? Waandamanaji wanaweza wakachoma zile feri ambazo zinaleta mafuta. Sasa makampuni yakasusia kuleta huduma zao Tanzania kwa sababu wameweza kuhofia kwamba huenda wakapata hasara kubwa kutokana na kwamba wananchi wa Tanzania wamekataa katakata kuacha maandamano na wanapinga kabisa wanapinga kabisa utawala wa Samia na hawamtaki Samia aweze kuongoza. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kipindi hichi janga la njaa limeweza kuingia Tanzania, janga la mafuta limeweza kuingia Tanzania na janga la pesa.
Kwa sababu najua pesa huwa zinabadilishanwa. Nikueleza jinsi ambavyo pesa zinabadilishanwa. Mimi maybe ninafanya kazi online. Nikifanya kazi online nitapata pesa. Mfano tuseme kuna Mtanzania mwenye alikuwa anafanyia watu assignment online. Kuna Mtanzania mwenye alikuwa anafanyia watu kazi online. Maybe mwingine anachapisha biashara zake online kama vile za nguo, mafuta, vibodozi hapa na pale. Wasipofanya hizo biashara hawawezi wakapata pesa. Na hizo biashara zimeweza kukwama kutokana na serikali ya Dikteta Samia kufunga mtandao. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Samia?